Imam ambaye jina la sunna limeshikana na yeye, yani ikitajwa sunna anatajwa Imamu Ahmad rahimahullahu taala. Ahmad ibn Hanbal ni Ahmad, jina lake ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ibn Hilal Ash-Shaybani. Imamu Ahmad ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ibn Hilal Ash-Shaybani. Alizaliwa Baghdad mwaka wa 164 Hijiria, mwaka wa 164 Hijiria, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa Rabiul Awwal. Na akasoma Imamu Ahmad kwa mashekhe wa mji wake Baghdad, na kisha akasafiri katika miji tofauti tofauti kwenda kutafuta ilmu. Alifika miji ya Yaman kwenda kwa Imam Abdurrazzaq As-San'ani na miji tofauti tofauti amesafiri kwa ajili ya kutafuta ilmu. Alisoma kwa Imamu Shafii rahimahullahu taala ilmu nyingi, na alisoma pia kwa Waki' ibn al-Jarrah ambaye ndio katika mashekhe wake wakubwa, na Mwenyezi Mungu akampatia ilmu mpaka wakamsifu maulama kwa kiasi kikubwa. Imamu Shafii rahimahullahu taala alipokaa katika mji wa Baghdad na kutoka katika mji wa Iraq, akawa ni mwenye kusema kharajtu min al-Iraq fama taraktu rajulan afdala wala a'lama wala awraa wala atqa min Ahmad bin Hanbal. Asema nilitoka Iraq sijaacha mtu ambaye ana fadhila zaidi, mbora zaidi na mwenye ilmu zaidi na mchaji Mungu zaidi kuliko Imamu Ahmad. Alimsifu ilmu yake, akasifu uchaji Mungu wake, akasifu upeo wake wa ufahamu kwamba alikuwa ni mtu alim na alikuwa ni taqi. Kwa hivyo Imamu Shafii rahimahullah taala alimsifu kiasi kikubwa kabisa. Yahya ibn Ma'in pia alimsifu Imamu Shafii rahimahullahu taala akisema kana fi Ahmad khisalun ma raaituha fi alimin qat, mambo niliyoyaona kwa Imamu Ahmad sijayaonapo kwa mtu mwingine. Mambo niliyoyaona kwa Imamu Ahmad sijayaonapo kwa mtu mwingine. Khisal zake katika ilmu yake, katika uchaji Mungu wake sijaonapo kwa mtu mwingine. Na alipata mtihani, alifitinishwa, alipewa mtihani, akatikiswa katika ilmu yake na katika dini yake na thabati ya dini yake. Imamu Ahmad wakati wake, wakati wa khilafa ya wakati wa Mu'tasim, ndio kulikuwa na fitna ya khalqi alquran, swala la je, Qur'ani imeumbwa? Akapewa mtihani na kutingishwa Imamu Ahmad, akiulizwa watu wengine waliofanya tauria Waliofanya kinaya, waliojibu kwa ajili ya khauf, na wengine wakasema maneno tofauti tofauti. Lakini Imamu Ahmad alikuwa thabit na akasimama katika haki, akawa ni mwenye kusema Imamu Ahmad, yani kwamba Qur'ani kalamullah ghairu makhluq, Qur'ani maneno ya Allah haijaumbwa, Qur'ani ni maneno ya Allah haijaumbwa. Na akasimama kwa makini kabisa katika masala haya mpaka akawa ni mwenye kuteswa. Wakati wakiteswa, mmoja katika watu waliokuwa pale, watu ambao walikuwa ni mujrimin, waovu wengine wakiteswa na mambo mengine, akamwambia Imamu Ahmad, wewe una ilmu na hikma, ilikuwa waweza ukakwepa na njia yoyote, mbona usimame uzungumzie hili swala moja kwa moja? Akasema maneno yake mashhur, idha sakata aljahilu bijahlihi wa sakata alalimu likhawfihi faman lilhaq, mtu mjinga akinyamaza kwa sababu ya kutojua kwake, yeye hajui, na alim anyamaza kwa sababu mwoga, haki itanusuriwa na nani? Faman lilhaq, haki itanusuriwa nani? Lazima maulama wafanye sabr na waizungumzie haki na waieleze. Imamu Ahmad alikuwa na wanafunzi wengi, tuwataja tarjama yake kwa ufupi ufupi sababu pia muda. Katika wanafunzi wake, yani upeo wa ilmu ya mtu ni mambo mawili, au matunda au kuonesha, yani huyu mtu alikuwa na ilmu kiasi gani, ni kuangaliwa nani, wanafunzi wake na utunzi wake, ameandika nini. Angalia sasa wanafunzi wa Imamu Ahmad. Wanafunzi yani wa Imamu Ahmad ni Imamu al-Bukhari. Imam Bukhari rahimahullah ta'ala alikuwa mwanafunzi wa Imamu Ahmad, Imamu Muslim, Imamu Abu Daud na wengine wengi, ilikuwa hao wote ni wanafunzi. Na tunaeleza imtihani yake wakati wa khilafa ya Maamun. Afwan, nilikuwa nimesema Mu'tasim, khilafa Maamun al-Abbasiya, wakati wa khilafa Abbasiya. Naam, Usulu Sunna, risala hii ya Usulu Sunna, Usulu Sunna, al-usul ni jamu ya neno asl. Usul ni jamu ya neno asl. Usul ni jamu ya neno asl. Na asl ma yubna alayhi ghayruhu. Al-asl ma yubna alayhi ghayruhu. Asli ni msingi, ni kitu ambacho chengine utakijengea juu yake. Al-asl ma yubna alayhi ghayruhu, ni kitu ambacho utakijengea chengine, hiyo ndio asl. Na as-sunna, neno sunna lina taarifu tofauti tofauti, yategemea ni kwa fani gani katika funun za sharia. As-sunna kwa ulama alhadith wanasema ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifatin khalqiyya au khulqiyya. Ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, chochote kilichotegemezwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, min qawlin, katika maneno, ni maneno ikiwa yametoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni sunna. Au fi'lin, au kitendo, itakuwa ni sunna. Au taqririn, au jambo mtume sallallahu alayhi wasallam alilolipitisha, hii ni sunna. Au sifa khalqiyya au khulqiyya, ya kimaumbile ama ya tabia hii ni sunna kwa ulama alhadith. Ama ulama alfiqh, maulama wa fiqh ni khitabu shar' ambayo iliyokuja maktadahu khitabu shar'i min ghairi ilzam, au kwa taarifu nyingine fupi, ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqab tarikuhu. Hii taarifu ambayo iliyoenea sana, yani ni mazungumzo ya sheria ambayo Yalokuja kwa njia ambayo si ya lazima, mazungumzo ya kisheria ambayo imekuja si kwa njia ya lazima. Hii ni taarifu ya fuqaha. Muqabil ya sunna katika fuqaha ni nini? Opposite ya sunna tunaweza tukasema ni nini kwa taarifa ya fuqaha? Ha? Opposite ya sunna wajib. Wajib yani wajib ni lazima, sunna sio lazima. Tamam. Ama kwa istilah al-usuliyun wanaangalia kwa upande wa kwamba sunna ni masdar katika masadiri sharia, ni chimbuko katika chimbuko la sheria kama vile ilivyo Qur'an na sunna, ilivyo Qur'an. Kwa hivyo ni hivyo hivyo maudhifa linabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au takririn. Ulama al-usul maudhifa linabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au takrir, ni lilotegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kauli au maneno au vitendo. Lakini ulama al-usul wanaangalia kama nini chimbuko la kutukua sheria kama vile Qur'an, Sunna na ijma' na qiyas. Maulama al-aqida, na ndio makusudio hii risala, as-sunna muqabilu al-bid'a, ni opposite ya bid'a, yani opposite ya nini? Ya bid'a, opposite ya bid'a. Na ndio maana kama hii pia ile ni katika hadithi ya Irbad ibn Sariya iliyokuja aliposema Mtume sallam, alaikum bisunnati fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira iyyakum muhdathat al-umur. Unaona, ametaja sunna kisha akataja muhdathat al-umur kama kwamba sunna ndio opposite ya nini? Ya bid'a. Na hii ilikuwa istilah maarufu katika ulama tauhid wal aqida kwamba sunna maana yake ni nini? Ni mambo yenye kuhusiana na yani opposite ya bid'a, mambo yaliyothibiti katika aqida na mengineyo. Na istilah ya usulu sunna ni masaili ya aqida, na istilaha hii alikuwa nayo Imamu Ahmad na wengineo walioandika katika masala kama haya ya aqida walitumia neno sunna kama Imamu al-Humaidi, usulu sunna lilimam al-Humaidi na wengineo walioandika katika masala kama haya. Sema Bismillah, iqra, soma matn. Bismillah, tuanze matn mwanzo. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الإمام اللالكائي رحمه الله تعالى: أخبرنا علي بن محمد بن عبد الله السكري قال حدثنا عثمان بن أحمد السماك قال حدثنا أبو محمد الحسن بن عبد الوهاب بن أبي العنبر قراءة عليه من كتابه في شهر ربيع الأول من سنة 93 و200.
Naam. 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 Naam.
قال حدثنا أبو جعفر محمد بن سليمان المنقري البصري
Bitinis.
تنيس قال حدثني عبدوس بن مالك العطار قال سمعت أبا عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رحمه الله يقول.
Hii ndio sanad. Imeanza bismillahir rahmanir rahim. Hii unwan at-tamassuk bima kana alayhi ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu ashikane na yale aliyokuwa nao masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Lalikai alipokea hii risala na akaitaja, akataja isnadi yake ya kuipokea hii risala Imamu Lalikai akisema qala al-Imamu Lalikai rahimahullah ta'ala akhbarana Ali ibn Muhammad ibn Abdullah as-Sukari qala hadathana Uthman ibn Ahmad ibn Sammak qala hadathana Muhammad al-Hasan ibn Abdul Wahhab ibn Abi al-Anbar qira'atan alayhi min kitabi fi shahr Rabi al-Awwal min sana 93 و200. قال حدثنا أبو جعفر محمد بن سليمان من قري البصر بتنس قال حدثنا عبدوس بن مالك. Walipokea kwa Imam Malik, Imam Ahmad afwan. قال سمعت أحمد أبا عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رحمه الله تعالى يقول Imamu Ahmad kunia yake ni Abu Abdillah, asema naam.
Usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم، ترك البدع، كل بدعة فهي ضلالة، ترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء، وترك المراء والجدال والخصومات في الدين.
Naam. Usulu sunna indana, akaanza kutaja Imamu Ahmad, asema alimsikia Imamu Ahmad akitaja au akiandika au akinukuu maneno haya, usulu sunna indana, misingi ya sunna. Kwanza atamassuk bima kana alayhi ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na yale waliokuwa nao masahaba wa Mtume. Sasa hii ndio asili muhimu kwetu sisi Waislamu, tunatakaniwa tushikane na Qur'ani na Sunna ala fahm as-sahaba, ala fahmi salafi al-umma, kushikamana na yale waliokuwa nao masahaba. Na sahabi nani? Sahabiyun, taarifu ya sahabi, sahabi nani? Mashaallah, kullu man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala dhalik. Sahabi ni kila mtu aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini akafa juu ya hilo. Kwa hivyo lau kama mtu atakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam si muamini, huyo sahabi. Lakini lau kama mtu ankutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini akafa juu ya hilo, huyo ndo sahabi. Tamam, huyo ndio sahabi hiyo. Na masahaba ridwanullahi alaihim, kwa nini tushikamane na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu kwanza masahaba wote ni udul, kama wanavyoona wanavyosema as-sahaba kulluhum udul, sahaba kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Masahaba wote waadilifu, hakuna sahaba hata alikuwa hivi hivi, masahaba wote waadilifu. Ndo maana sisi tunatakana tufuate masahaba, na ndio maneno kama haya alikuwa tabiina au salaf wengine wakisema habari ya masahaba, majhulu sahaba ma'lum, majhulu sahaba ma'lum, yani yule sahaba ambaye hajulikani yuajulikana vipi? Yani ambaye hajulikani, hata kama hatumjui sahabi ni yupi, lakini tushajua kwamba ni mtu mwadilifu, hana shida huyo. Hatumjui jina lake ni nani, lakini maadamu ni sahabi basi hatuna shida naye. Umefahamu? Ni tu kuhakikisha kwamba ni sahabi. Kama tushahakikisha ni sahabi basi hatuna shida. Ndo akasema majhulu sahaba maalum, hata yule sahaba ambaye hajulikani. Lau kama tabiiyun amesema yani an rajulin min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, amepokea hadithi kutoka kwa mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, maadamu sahabiyun basi tosha. Hatumchunguzi kuangalia, je, huyu sahabi alikuwa mwadilifu ama sivyo. Sahaba wote ni waadilifu. Na ndio Ibn Mas'ud akatuhimiza maneno haya ya kuwafuata masahaba na kuangalia yani masahaba, na kabla yake maneno ya Mtume sallam akisema akrimu ashabi fa innahum khiyarukum, wakirimuni masahaba zangu, fa innahum khiyarukum, ndo wabora wenu. Masahaba ni wabora wetu kwa nini? Kwa akili. Wabora wetu kwa ilmu, hatutokuwa na ilmu kama masahaba. Wabora wetu kwa fahamu, hatutoifahamu hii dini kama walivyoifahamu masahaba. Wabora wetu kwa uchaji Mungu, hatutokuwa sio wachaji Mungu kama masahaba. Khiyar mutlaqul alkhairiyya, ubora wa moja kwa moja. Mtume sasema akrimu ashabi fa innahum khiyarukum, akrimu masahaba, yeye ndio wabora wenu. Masahaba ni wabora wetu kwa kila njia, wabora wetu kwa ilmu, wabora wetu Kwa uchaji Mungu, wabora wetu kwa kila jambo masahaba ni wabora. Ndio niliwaambia Ibn Mas'ud rahimahullah ta'ala alikuwa asema, man kana minkum mutaassiyan, akiwa mmoja wenu ni mtu mwenye kuwafuata watu, basi faliyataassa bi ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtu afuate masahaba wa Mtume. Ikiwa wafuata watu, fuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum kanu, kwa sababu gani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Abarru hadhihi lummati quluban, walikuwa ni watu wenye nyoyo njema zaidi. Wenye nyoyo njema zaidi nani? Masahaba. Wa a'maquha ilman, na wenye ilmu ya undani zaidi ni masahaba. Shahada Ibn Mas'ud. Wa a'maquha ilman, wenye ilmu ya undani zaidi masahaba. Wa aqalluha takallufa, na wenye kujikalifisha kwa uchache, si watu ambao wanaengeza katika dini wakayafanya ibada nzito mpaka zikawashinda, kama walivyowazushi, hawatosheki yale Mtume sasa alioachiwa, wanaengeza engeza mpaka dini inakuwa ngumu mwisho kwa wao. Masahaba hawajikalifishi, wanafuata yale yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aqwamuha hadiya, na ndio walionyoka zaidi kwa uongofu. Nani ambao wana hadi ya uongofu zaidi? Masahaba. Wa ahsanuha hala, na wenye hali mzuri zaidi. Akhtarahum Allahu li suhbati nabiyyi, Allah mwenyewe aliwachagua kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uchaguzi wa Allah, mbona mimi na wewe hatukuweko? Allah mwenyewe aliwachagua wale. Fa'rifu lahum fadlahum, Ibn Mas'ud asema tambueni fadla yao. Wattabi'uhum fi atharihim, na fuateni katika athari zao. Fa innahum kanu ala hudan mustaqim, walikuwa katika uongofu ulionyoka kabisa masahaba. Haya ameyapokea Ibn Abdul Barr katika Jami' Bayan al-Ilm. Ibn Abdul Barr ameyapokea maneno kama haya. Kwa hivyo usulu sunna indana atamassuk bima kana alayhi ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam. Asli ya kwetu sisi ni kushikana na ufahamu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume sasa alitakasa ile karne yao, waliqtidau bihim, na kuwafuata wao. Yatakana sisi tufanye nini? Tuwafuate masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watarku albid'a, na kuacha mambo ya uzushi, na kuacha mambo ya uzushi, kuzuazua katika dini. Uzushi ni jambo lolote ambalo liloanzishwa tudhahi sharia, kama Imam Shatibi alivyoeleza, ni njia yoyote ambayo loanzishwa, jambo lolote liloanzishwa, yani au tariqa ambayo ilianzishwa tudhahi ash-sharia, ambayo inawekwa sawa na sharia, au pia kwa taarifu nyingine, ma udhifa ila din ma laysa minha, ma udhifa ila din ma laysa minha, lolote lilotegemezwa katika dini ambalo haliko, sawaan kana fil aqaid, sawa katika mambo ya imani au al-a'mal au matendo au aqwal au maneno. Katika lugha, maana ya lugha, maana ya lugha ya bid'a ni albid'atu fi lughati, maana yake ni jambo ambalo ni muhdath, loanzishwa, jambo ambalo loanzishwa. Ama fil aqida, ama lakini katika aqida, afwan, ama katika istilahi shar', yani bid'a katika lugha ni jambo ambalo loanzishwa, jambo geni, hilo linaitwa nini? Bid'a. Ama katika taarifu ya istilah, ma udhifa ila din, jambo lilotegemezwa katika dini.
Ma laysa minhu, ambalo haliko, min aqidatin au amalin au qaulin, lolote lilotegemezwa katika dini. Kwa hiyo mtu leo asije kukwambia feni bana bid'a, kwani ilikuweko kwa Mtume sallam, jambo ambalo pia lilozushwa. Hatujasema kuweka feni ni katika dini. Hakuna mtu anakuambia kuweka feni ni dini, eh? Si katika jambo la dini, eh? Hakuna ibada ya kuweka feni, hakuna ati kutumia magari, anakuambia jambo bid'a. Ndio ni uzushi, lakini kwa maana ya kilugha ya Kiarabu tutasema jambo la uzushi. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, kama Allah alivyosema, maana ya kilugha yani si muhdath, mimi si mtume wa kwanza, lakini maana ya sheria ni jambo lilotegemezwa katika dini. Hakuna aqida kama mtu aanze itikadi mpya kama Mashia walipoanzisha itikadi ya kuwatukana masahaba, hakuna aqida hiyo, ni aqida ya upotofu ya uzushi, wanaifanya dini hasa kuwatukana masahaba. Sasa ndio maana tuambia ni uzushi mbovu kabisa na hakuna uzushi mzuri katika dini. Au maneno mtu aanzishe ya uzushi, mfano katika sala, badala ya kusoma suratul Fatiha akasema watu wasome suratul Fatiha, semeni la haula wala quwata illa billah mara tatu peke yake. Sasa itakuwa ni uzushi ameanzisha, atakubaliwa huyu? Tuambia dini si yako, huwezi ukatengenezea hii dini. Si tuwafuate yaliyokuja katika maandiko, katika Qurani na Sunna. Huwezi ukaanzisha mambo yako ukasema leo tusome hichi kwa sababu mimi nafikiria naona kuna ubaya gani, kama watu wanavyosema. Au matendo mtu akaanzisha, kama vile watu wameanzisha mambo mingi ambayo hakuna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bid'a katika sala watu wamezianzisha, bid'a katika mambo ya jeneza, bid'a katika mambo mingi sana watu wameanzisha, sherehe ambazo hakuna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzushi. Ndo akasema tumehimizwa kuacha uzushi. Wa kullu bid'atin fahiya dhalala, kila uzushi ni mpotevu, hakuna uzushi mzuri. Na Mtume sasa alitutahadharisha akituambia kama hadithi ya Irbad niliyoitaja, wa iyyakum muhdathatil umur, na watahadharisha sana na mambo ya kuja kuzushwa, mtu akaanzisha mambo akayatia katika dini, na atahadharisha sana mtu asizushe zushe mambo akaja akawatilia kwenye dini. Tahadharini sana mtu kuja kuzusha mambo akaja akawatilia kwenye dini. Bid'a ni uovu, bid'a ni uvundo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu bid'atin dalala, na hadithi nyingi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, kama hadithi ya Aisha. Yoyote mwenye kuanzisha katika dini yetu jambo ambalo haliko atarudishiwa mwenyewe. Ndio Ibn Mas'ud pia asema umirna bil ittiba', tumeamrishwa kufuata, wala hatukuamrishwa bil ibtidaa, kuzusha sisi katika dini. Hatari, jambo ovu. Na mtu anapozusha ni kama kwamba mtu amdhania, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kama kwamba hakujua, yeye anjua zaidi. Ndio kuna mmoja wakati wa Imam Malik alimwambia, mimi nitaanza kufanya ihram yangu kutoka katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya kuanza miqati ya watu wa Madina ambao nini ya Lamlam Biaru Ali, yasema mimi naona nitaanza hapa msikiti wa Mtume. Msikiti wa Mtume una ubora, una fikiria hiyo. Imam Malik alikuwa mkali sana, ambia wewe ole wako, yani wewe utakuwa unajua dini kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe Mtume anatufundisha tuanze sehemu fulani, wewe wasema utakuanza sehemu nyingine. Imam Malik alimkemea sana huyu, kwa sababu ni uzushi tayari, wewe unataka kuanzisha. Mtume anatuambia anza haji hapa, wewe wasema ngoja nianze nyuma yake, sitakuwa masafa makubwa zaidi.
Itakuwa ni uzuri. Kisha msikiti wa Mtume sallam, no? Walifikiria kulipamba kwa vyako wewe. Kwani Mtume sasa hakujua ule msikiti wake una ubora? Alijua. Mbona hakusema anze kwake? Wewe nani useme uanze pale? Wewe dini yako wewe mpaka watupangia. Hii dini mpango sisi kwetu sisi kufanya nini? Kufuata tu. Dini ni kufuata Qur'an na Sunna basi. Kwetu sisi kuanzisha sisi na kujipangia. Watarku alkhusumat, na kuacha sisi khusumat. Khusumat ni mizozo. Khusumat ni ushindani, utesi. Wewe waambiwa Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mtume anasema hivi, waleta lakini mimi naona hivi. Wataka kushindana, watu wakutaka kujadili jadili, watumia akili sana, ajiona na hikma nyingi. Hawa watu wote haya mambo si katika dini tunkatazwa. Khusumat, mizozo, kuzozana, kuteta. Mtu yatakanomfikishia haki. Unapoona mtu ni mshindani sana, ataka kutumia akili na nini, wewe achana naye. Ipo munadhara kweli katika dini, kuelewesha, kumfikishia, kumbainishia. Lakini mtu anapotaka, ikiwa hataki haki, anafanya husuma sasa, utesi, na sio munadhara tena, sasa ni utesi, na yuatumia hawa, hatumii hujja za dini, akili, ajadili hivi, lakini mimi naona hivi, kwani kuna ubaya gani? Achana na dini, imetukataza mambo ya husumat na kwenda kinyume. Mtume sasa akisema mahlan ya qaum bihadha uhlikatil umam min qablikum biikhtilafihim ala anbiyaihim, kwa jambo hili wameangamizwa watu waliopita kabla yenu kwa kwenda kinyume na mitume yao. Wa dharbihim alkutub ba'dhuhum bi ba'd, na kuikadhibisha, kuipiga Qurani kwa nyingine. Wana Qurana lam yanzil yakdhib ba'dhuhu ba'dha, Qurani haikuteremka kukadhibisha baadhi kwa baadhi, bali yusadiqu ba'dhuhu ba'd, bal Qurani inasadikishana. Yani mtu hawezi kuchukua aya akaigonganisha Qurani. Qurani inasadikishana, aya nyingine inaunga nyingine. Fama ariftum minhu fa'malu bihi, mtakayojua ifuateni. Aya maneno ya Mtume sasa, wama jahiltum minhu farudduhu ila alimihi, ikiwa kitu mjui rudisheni kwa yule anayejua. Amepokea maneno haya Imam Ahmad katika Sunna, katika Musnad. Kwa hivyo waljulusu ma ashabi alahwa, na kukaa pamoja na watu wa hawa. Ahwa jamu hawa, hawa watu ahwa ni watu wenye kufuata matamanio. Tumekatazwa kuketi na watu wa kufuata matamanio. Wazushi, wazushi ni watu wenye kufuata matamanio. Yani usiketi kusoma kwao, usiketi ukatarajia kupata ilmu kwao, watakuathiri, huenda watakutia shubha. Ukiketi na hawa watu ahwa watakutia shubha, watakutia utata katika dini. Wewe siku zote unafahamu kwamba masahaba ni watu wakubwa, masahaba ni watu watukufu, masahaba wafaa wafanye hivi. Mfano, mtu akiketi na mashia atakuja kukutajia jambo ambalo halipo katika masahaba, ataje story ya urongo, lakini muhimu wake ni kwamba atakukutilia nini utata katika wewe ufahamu wako wa fadhila na ubora wa masahaba, akuachie shubha kwamba huenda masahaba walifanya kadha, walifanya kadha, walifanya kadha. Sasa akutie shaka katika yale unayoyajua ubora wa masahaba, mwisho wake utaingia kwa nini? Kuja kuwakosea heshima masahaba, kwa sababu ya kuketi na watu wa zushi. Hawa zushi wanakuja kuharibu. Wangapi watu walikuwa akida zao ziko sawa, wakaketi na watu wa ahwa, mara wampata waliyadhu billah, naye amekuwa yuenda kuomba kwenye makaburi, sababu wayotiwa nini? Shubha, utata. Watu wazushi wanakutia shubha katika dini, hatari sana. Watarkul mira, na amerudia kuacha mijadala.
Almira waljidal shay wahid, miraa ni kama mjadala pia, walkhusumat, na kuteta katika dini. Naam. Na kuacha mizozo yani, na kuteta katika masaili ya dini. Naam.
السنة وعلاقتها بالقرآن. والسنة عندنا آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم، والسنة تفسر القرآن وهي دلالة القرآن، وليس في السنة قياس ولا تضرب لها الأمثال ولا تدرك بالعقول ولا الأهواء، إنما هو الاتباع وترك الهوى.
Naam.
الإيمان بالقدر خيره وشره.
Naam, asema manzilatu sunna alaqatuha bilquran, cheo cha sunna na mahusiano yake na Quran. Sunna ina cheo kikubwa. Sunna, maneno ya Mtume sallallahu na vitendo vyake, na cheo kikubwa, na ni chimbuko mojawapo la chimbuko ya sheria. Yaani sisi dini yetu tuitukua katika nini? Qur'an, na pia tuitukua katika sunna, maneno ya Mtume sallallahu. Na ndio Imam Shafi rahimahullah taala alipoandika kitabu cha Ar-Risala alikuwa pia amesisitiza sana swala la masdariyatu sunna, chimbuko la sunna. Ndio mfano wake, angalia bab moja Imam Shafi rahimahullah taala katika kitabu Risala akiweka bayanu fardullahi fi kitabihi ittiba'u sunnati nabii, bayan fardullahi fi kitabi ittiba'u sunnati nabii, kuelezea faradhi ya Allah katika kufuata nini? Sunna ya Mtume, kwamba ni faradhi lazima. Sunna ina umuhimu manzila sunna, na ina mahusiano na Qur'an na sunna ina mahusiano matatu ya Qur'an. Maneno ya Mtume sallallahu na vitendo vyake ina mahusiano sampuli tatu. Kwanza, sunna inakuja ikiwa ni muakidatan. Sunna inakuja ikiwa ni muakida lima jaa fi Qur'an, inasisitiza yaliyokuwa ndani ya Qur'an. Sunna inakuja sisitiza yaliyokuwa ndani ya Qur'an. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala akisema wala taqrabu zina, usikurubie zina. Sunna inakuja ikifanya nini? Ikikataza pia zina. Mtume sasa alipokataza zina anasisitiza yaliyokuwa katika Qur'an. Pili, sunna inakuja ikiwa ni muwadhiha lilquran, ni yenye kufafanua hukumu za Qur'an. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia swala, lakini ufafanuzi, maelezo yote ya swala hayapo ndani ya Qur'an, yapo ndani ya nini? Ya sunna, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi kusali. Na haji ufafanuzi wake zaidi upo katika nini? Sunna ya Mtume. Saum ufafanuzi wake upo katika sunna na faradhi nyingi. Kwa sunna inaifafanua Qur'an. Ndio maana Imamu Ahmad hapa mbele akasema nini? Wasunna indana atharu Rasulillah sallam, sunna kwetu sisi ni athari za Mtume sallam, yani maneno yake na vitendo vyake. Kisha akasema wasunna tufassiru alquran, na sunna yafasiri Quran, yani sunna inakuja ikifafanua hukumu zilizokuwa katika Quran. Na tatu, sunna inakuja munshiatun lilahkam, sunna inaanzisha hukumu. Yani sisi tunaelewa ya kwamba sunna au maneno ya Mtume sallam kunaweza kukaja hukumu ambazo hakuna katika nini, katika Qur'ani, zikaja kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuna shida tukalifuata. Mfano wa hilo katika Qur'ani, katika muharramat, wanawake wa kuwaoa, haikukatazwa katika Qur'ani kuchanganya baina ya mwanamke na khalati yake au baina ya mwanamke na shangazi yake. Yani wewe mwanamke kisha mke wa pili umfanye ni mama mdogo, au wewe mwanamke mke wa pili umuoe ni shangazi yake.
Katika Qur'ani hakuna katazo hilo katika wale wanawake waliokatazwa, lakini katazo hilo lipo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu? Sasa katazo hilo maadamu limekuja katika sunna, tutalichukulia uzito sawa sawa kama vile uzito uliokuja katika Qur'ani, na tutalielewa ni katazo kama vile katazo lingine la wale wanawake waliokatazwa katika Qur'ani. Tumeelewana eh? Kwa hiyo katika Qur'ani imekatazwa wale wanawake kuwaoa, lengine limekuja katika nini? Katika sunna. Au mfano amri ya kuweka ndevu, amri hii imekuja katika nini? Katika sunna, haikuja katika Qur'ani, lakini amrisho, lakini imekuja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kupunguza nguo zako, katazo hili linakuja wapi? Katika sunna, haikuja katika Qur'ani, lakini tulichukua hivyo hivyo. Kwa hivyo Qur'ani na sunna ina mahusiano, sunna ikiwa ni yenye kufafanua Qur'an, sunna ni yenye kutilia mkazo na kusisitiza, muakida lima jaa fi Qur'an. Thania muwadhiha lima jaa fi Qur'an, yenye kufafanua. Tatu, munshiatun lil ahkam, sunna inakuja ikianzisha hukumu ambazo hazipo katika Qur'an. Asema wasunna indana atharu salam wasunna tufassiru alquran wa hiya dalailu alquran, na sunna ndio dalili zenye kutilia mkazo Quran kama tulivyosema. Walaysa fi sunnati qiyas, na hakuna katika sunna qiyas. Yani katika sunna hatuwezi tukapigia qiyasi ya akili, na haya maneno wala tudrabu laha al-amthal, wala hasipigi mifano. Yani yamaanisha qiyas, qiyasi ipo katika sheria, lakini qiyas hakuna katika mambo ya nini, ya aqida. Qiyas ni kushikanisha jambo ambalo qiyas ni kushikanisha jambo ambalo hakuna kwa jambo lilokuja kwa ila iliyofanana. Sawa? Mfano sasa hivi tutoe mfano wa marungi. Marungi yametajwa katika Qur'an na Sunna, hayakutajwa. Lakini inatajwa tembo. Tembo na marungi yafanana. Kufanana kwake ni ule ulevi. Kwa kuna ila ya shikana. Kwa hivyo marungi kwa vile yana ila kama ya khamr, itachukua hukumu ya nini? Ya khamr. Kwa asbaha almaqis alqat, maqis alayh alkhamr, walilla almurtabita as-sukr, walhukmu madha? Alhurma. Sababu hukmu ya tembo ni haram, sio? Hizo ndo arkanu alqiyas. Kwa hiyo itachukua hukumu ile ile ya nini? Maqis alayh, ambayo ni khamr. Sasa katika furuu sharia unaweza kufanya qiyas, lakini katika mambo ya aqida hakuna qiyas. Katika mambo ya ghaib, mambo ambayo hakuna, mambo ya Allah, mambo ya imani, hatuwezi kufanya qiyas. Hakuna qiyas katika mambo ya nini? Ya aqida. Wala tudrab laha al-amthal, yani wala hazipigwi mifano, yani hatutumii akili. Na haya amefanisha, ameyazungumza kwa sababu wa radd ala al-jahmiya na wengineo. Kama mfano walipozungumza, kama mfano hadithi ya Mtume sallam aliposema hadithu nuzul kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yashuka usiku wa manane, anakwambia akishuka itakuwaje? Arshi basi itakuwa tupu, eh? Itakuwa arshi haina mtu, itakuwa arshi iko tupu, itakuwaje? Anatumia akili, haipigiwi ni mnio. Itakuwaje Allah ashuke, mwanadamu pia yashuka? Wanampigia mfano. Haya sunna na iliyokuja kwa Mtume sasa haipigiwi mfano. Maadamu Mtume sasa ambaye ashuka, basi ni hivyo hivyo Allah yashuka. Hatutaki kupiga mfano yashuka vipi? Mbona mwanadamu basi yashuka? Wala tudrak biluquli wala alahwa, wala hatuzifuati kwa akili wala matamanio nafsi. Kama mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nzi akiingia katika kinywa cha mmoja wenu afanya nini? Umzamishe ndani kisha umtoe. Kwa akili ya kawaida utasema mbona nimzamishe uchafu? Maadamu Mtume sana kwambia fuata mambo ya dini, hatuyafuati sana. Kwa nini? Kwa akili yako wala kwa matamanio ya nafsi. Uislamu unapokuwa na khufu, viatu vizito, Ukitembea navyo umeruhusiwa baadaye ufanye nini? Upanguse. Wapangusa juu ama wapangusa chini? Ukiwa na hofu wapangusa juu, wapangusa chini? Pangusa juu. Uchafu uko chini, uko juu. Sasa mbona basi upanguse juu? Sababu sheria hufuati akili. Mnafahamu? Sheria hufuati akili. Sheria hufuati akili. Kwa hiyo Uislamu si kwa kufuata akili, ni kujisalimisha kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shona. Alfajiri kwa mtu swali raka mbili. Mtu awezekana aseme kwa akili, basi mimi naona pale ndo mtu yuko mchangamfu, wata ni swali raka nne. Hawezi. La tudrak bil uqul. Hazifuati kwa akili. Inma huwa ittiba'un, sheria inatakana ni kufuata. Inma huwa ittiba'un, sheria inataka ufuate, wa tarkul hawa, na kuacha matamanio ya nafsi. Tusiwe ni watu wenye matamanio ya nafsi. Inma huwa ittiba'u wa tarkul hawa, ni kufuata na kuacha matamanio ya nafsi. Hatuwezi tukashikanisha kwa sunna kwa jambo ambalo haliko katika sunna, tukalishikanisha na jambo ambalo la sunna, tukasema basi hili pia itakuwa ni sunna. Tukafanya qiyas au tukapigia akili au kafuata hawa, hatuwezi. Kama watu walivyofanya. Mtume sallam alikuwa ametuhimiza kumswalia Mtume sallam, si ndio? Ametuhimiza kumswalia Mtume sallam, kusema Allahumma salli ala Muhammad, kumswalia jambo ambalo limehimizwa katika dini. Sasa hawa wazushi wakalipigia qiyas, maadamu Mtume sallam amemswalia, tumeamrishwa kumswalia na kuna fadhila na kuna ubora, basi kusherehekea pia itakuwa ni kama kumswalia. Unaona? Kwa hivyo maulidi itakuwa ni sunna. Kwa vile kumswalia ni sunna, basi maulidi pia itakuwa ni sunna. Hakuna qiyas kwa jambo lilothibiti tukaliongeza tukalifananisha nyingine kisha tukalitia hilo ni sunna. Hakuna katika dini. Mnafahamu? Hakuna kama hivyo, ufahamu kama huwa hakuna. Inma huwa ittiba' wa tarkul hawa. Naam, soma.
الإيمان بالقدر خيره وشره.
Naam.
من السنة اللازمة التي من ترك منها خصلة لم يقبلها ويحكم بها لم يكن من أهلها. الإيمان بالقدر خيره وشره والتصديق بالأحاديث فيه، الإيمان بها لا يقال بما ولا كيف، إنما هو التصديق والإيمان بها.
Naam.
من لم يعرف تفسير الحديث ويبلغه عقله فقد كفي ذلك وحكم له، عليه الإيمان به والتسليم له، مثل حديث الصادق المصدوق، مثل ما كان مثله في القدر، مثل أحاديث الرؤيا كلها عن الأسماع
Wastawhasha.
واستوحش منها. إنما عليه الإيمان بها ألا يرد منها حرفا واحدا وغيرها من الأحاديث المأثورات عن الثقات.
Naam. Sema al-iman bil qadari khairi wa sharri, kuamini qadar khairi na shar. Katika nguzo za iman Waislamu, nguzo ya sita ya iman iliyotajwa, hadithi iliyopokelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bukhari, Muslim na wengineo wengi, katika arkanul iman, hadithi ya Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja nguzo za iman, wa antumina bil qadar, Khairi wa shari, na uamini qadar Mwenyezi Mungu aliyokukadiria khairi na shari. Na hii ndio imani ilikuwa Mtume sallallahu aliyotufundisha na masahaba waliobaki nayo, ila akaanzisha uzushi wa kupinga qadar. Wa kwanza aliopinga ni Ma'bad al-Juhani akiwa Iraq, ndo akaanzisha akisema innal amra unfun, mambo yajiendea yenyewe, si kwamba kwa mpangilio wa Mungu, mambo yajiendea yenyewe. Akaanzisha upotofu huo, na sisi tuelewa kila kitu kimepangwa na Mungu, tena chapelekwa na Allah, lakini yeye akaanzisha kwamba nini, al-amru unfu, mambo yajiendea yenyewe, wala hakuna swala la qadari. Akaanza kupinga, na watu waliposikia upinzani kama huo wakaenda kwa masahaba, sawa, wakaenda haji, wakaja kupatana na Abdullah ibn Umar. Akamwambia Abdullah ibn Umar, tumesikia sisi kwetu sisi kuna mtu yuadai al-amra unfu. Abdullah ibn Umar akamwambia, mwambieni mimi niko mbali naye na yeye yuko mbali na mimi. Mambo yote yako chini ya qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu tumesikia kwa Mtume sallam kwamba kila kitu kiko chini ya qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema wa min al-iman wa min as-sunna allazima allati man taraka minha khasla, na katika mambo ambayo ni ya sunna, yani ya aqida ahli sunna wal jamaa, ambayo lazima mtu ambayo atakayewacha jambo lam yakbalha, hajakubali, wa yu'min biha, hajaamini. Ukiwacha wewe imani yako ina shida ikiwa huamini qadar. Tamam, ikiwa hauamini qadar imani yako ina shida. Lam yakun min ahliha, haujakuwa katika watu wa iman. Al-imanu bil qadar ni kuamini nini? Qadar, khairihi wa sharrihi, khairi na shari. Uamini Muislamu qadar, mambo yote manne. Uamini nini? Jambo la kwanza katika qadar uamini nini? Wana watu wasinzia hapo wengine. Uamini nini katika qadar? Uamini mambo manne. Jambo la kwanza alkitaba, uamini kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amekiandika. Kila kitu chetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika. Jambo la pili ilmu, ujue kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu anakijua. Kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Jambo la tatu almashia, ujue kutaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakutaka, ana irada. Nne khalq, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yawepo katika akida yenu na imani yenu, lazima kila Muislamu. Al-imanu bil qadari khairi wa sharri wa tasdiq bil ahadith fi, na kusadikisha hadithi zote zilizokuja katika qadar, wal imanu biha, na kuziamini. La yuqalu lima, hausemi mbona. Muislamu hafai kuwa mpinzani na mshindani akazipinga hadithi za sheria wala aya ukasema mbona ziko hivi, mbona Mtume sasa anasema hivi. Usiwe mshindani wala kaif, indama huwa tasdiq, nalo takaniwa ni kusadikisha, wal imanu biha, na kuliamini. Waman lam yarif tafsir alhadith, na yule ambaye haielewi tafsiri ya hadith, wayablughu aqluhu, akili yake haijafikia, faqad kufiya dhalik, ametoshelezwa, uhkima lah, fa alayhi al-imanu bihi, ulazima ni mtu kufanya nini? Kuamini, wataslim, na kujisalimisha. Hadithi za qadar na iman za qadar uamini, uache ushindani, ukubaliane na yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mithlu hadith as-Sadiq al-Masduq, mfano ya hadithi ya as-Sadiq al-Masduq. Hadithi ya Sadiq al-Masduq yani hadithi ya Jibril ambayo Mtume sallam alioitaja hadithi ya nguzo za iman, akataja nguzo za iman sita. Wa mithlu ma kana mithlahu fil qadar, na hadithi zingine zilizokuja kuhusiana na qadar. Wa mithlu hadithi ru'ya, na mfano wa hadithi zingine za ru'ya. Ru'ya ni hadithi zilizokuja kuhusiana na swala la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam ametaja katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim.
Ametaja Mtume sallam asema hadithi iliyopokea Bukhari na Muslim, innakum satarawna rabbakum, hakika mutamuona Mola wenu, mutamuona kama vile mnavyoona mwezi Lailatul Badr, usiku wa kung'ara mwezi. La tudhammuna fi ru'yati, hamuna shaka katika kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, mutamwona peupe kabisa. Siku ya Kiyama waumini wote watamwona Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna shaka. Wa innaat anil asma, hata kama yani masikio yetu tunaona geni, tukisikia baadhi ya hadithi zingine masikio yetu wakaona ni geni, mambo gani haya, mbona mambo mapya eh? Wastauhasha min almustami, na ukayaona mageni yale unayoyasikia, basi pia wayakubali, usifanye ushindani, hata kama mambo mageni, kubali tu wewe, maadamu ni hadithi za Mtume sallallahu za ukweli zimethibiti, basi usifanye ushindani, kubali. Wa innama alayhi al-imanu biha, inalotakiwa uamini. Wa an la yarudda minha harfan wahida, muislamu hafai kurudisha hata harfu moja. Wa ghairiha min alhadith almathurat, na nyinginezo katika hadithi zilizokuja min athiqat, muhimu zimepokewa na watu nini, waaminifu. Katika Uislamu maneno ya Mtume sallam yamepokewa na yamepokewa na wapokezi na wanavyoni wakafanya kazi kuwachunguza wale wapokezi ukahakikishwa, je, hawa wapokezi ni waaminifu wa kweli? Sasa maneno ya Mtume sallam yamekaguliwa na kuangaliwa, maadamu yamekuja maneno ya Mtume sallam katika hadithi zilizokuwa sahihi katika wapokezi thiqa, basi tuzikubali, hatui na nini na ushindani. Naam.
ترك الجدال والخصومات في الدين، وألا يخاصم أحدا ولا يناظره ولا يتعلم الجدال، فإن الكلام في القدر والرؤية والقرآن وغيرها من السنن مكروه ومنهي عنه، لا يكون صاحبه وإن أصاب بكلامه السنة من أهل السنة حتى يدع الجدال ويسلم ويؤمن بالآثار.
Naam. Naam, hili swala lingine ambalo nyuma pia Sheikh alizungumzia tarkul jidal wal khusumat fi din, nyuma alilitaja wacha mjadala na utesi katika dini, wala yukhasima ahadan, wala usizozane na mtu, wala yunadhirahu, wala usifanye munadhara. Munadhara kama mjadala na hii haikukatazwa kujadiliana na watu wa batil, lakini uwe mustawa wako wa ilmu uko sawa sawa, una ilmu kisawasawa kwa masharti yake, unaweza kufanya munadhara. Lakini lau kama mtu amepewa haki na akafanya munadhara na bado analeta hawa na ushindani, basi unaachana. Na mara nyingi kufanya munadhara na watu wa bid'a alanan si vizuri, sababu huenda shubha zikawaingia watu wa kawaida. Wala yataallama aljidal, wala usifundishe mbinu za mjadala. Yani hizi ni njia za mantiq, njia za khusumat, njia za falsafa. Usijifundishe ukawa wewe wataka kuwa mahiri na mzuri katika ushindani. Usiwe mtu mshindani wa mijadala. Wewe ni mtu wa kutaka haki. Muislamu ni mtu ukiambiwa Allah anasema, mtu anasema ufuate. Usijifundishe mtu ambaye kwamba umejizoezesha kwa ushindani, wataka tu kushindana shindana. Uislamu kufundisha mambo ya kushindana shindana. Wa innal kalama fil qadar, hakika mazungumzo kuzungumza katika mambo ya qadar, imani ya kuamini qadari ya Allah, waruya, na swala la kumuona Allah, wal Quran, na kwamba Quran ni masala ya kuamini. Je, Quran ni maneno ya Allah ama imeumbwa? Wa ghairu min sunan, na mambo mengine yaliyokuja katika sunna, makruhun, ni jambo si zuri. Kwa maana hiyo limekatazwa watu kufanya mujadala na munadhara na kushindana katika mambo kama hayo. La yakunu sahibuhu, hawi mtu mwenye mambo kama hayo, in asaba bikalami sunna, hata kama amepatia katika sunna, min ahli sunna, katika watu wa sunna, hata yadaa aljidala, mpaka uache ushindani, wayusallima, na usalisalimishe, wayumina bil athar, waamini athar, dalili zilizokuja katika sheria. Uache ushindani, usiende na ushindani na mjadala na kutumia akili, mbona mimi naona hoja za kiakili, falsafa.
Hawi Muislamu namna hiyo. Naam.
القرآن كلام الله وليس بمخلوق. والقرآن كلام الله ليس بمخلوق، لا يضعف أن يقول ليس بمخلوق. قال: فإن كلام الله ليس ببائن منه، وليس منه شيء مخلوق. وإياك ومناظرة من أحدث فيه، ومن قال باللفظ وغيره، ومن وقف فيه فقال لا أدري مخلوق أو ليس بمخلوق، وإنما هو كلام الله، فهذا صاحب بدعة مثل من قال هو مخلوق، وإنما هو كلام الله ليس بمخلوق.
Naam. Asema Sheikh, Al-Qur'anu kalamullah laysa bimakhluq. Maneno ya Allah, yani Qur'ani ni maneno ya Allah na wala hayajaumbwa. Haya ni masala ya aqida muhimu. Muhimu Muislamu uelewe nini? Kwamba Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameizungumza Qur'ani kwa uhakika. Kwa hivyo Qur'ani ni maneno ya Allah kwa maana yake, kwa lafdhi zake. Harufu zilizokuwa katika Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamu? Harufu zilizokuwa katika Qur'an ni maneno ya Allah na maana yake yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo lazima tuliamini, sababu pia tuamini Allah yuwazungumza pale atakapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu alimzungumzisha Musa. Allah yuzungumza. Kwa Qur'ani si kiumbe, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwenyewe aliposema wa in ahadun minal mushrikina istajarak, na yoyote katika washirikina wakikutaka wahami, ndio Mtume sallam ukitaka kupewa na himaya, faajiru, mpe himaya, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie, kwa ajili asikie nini? Maneno ya Allah. Allah ameita Qur'ani ni maneno ya Allah. Kwa hiyo Qur'ani si kiumbe, ni maneno ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo unaposoma wewe sauti ni ya nani? Ni yako, lakini maneno yanayosomwa ni ya nani? Ni ya Allah. Al-lafdhu lafdhuka wal malfudhu kalamu Allah. Lafdhi ni yako wewe, lakini kinachotoka katika ile lafdhi ni maneno ya nani? Ya Allah. Ukiandika Qur'ani khati ni zako, lakini ulichokiandika ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa? Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah. Hii ndio imani yetu, wala hatubadilishiwi kwamba Qur'ani ni kiumbe kabisa. Qur'ani tuamini ni maneno ya Allah wala haijaumbwa. Wal Qur'anu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah, laysa makhluq, wala haijaumbwa. Na wamepinga imani hii makundi mengine potofu yaliyokwenda kinyume ya Ahli Sunna wal Jamaa, kama Mashia, kama Ibadhia, maibadhi hawa kundi ambao ni madhehebu lioenea katika Oman, maibadhi wanaamini Qur'ani imeumbwa, waliyadhu billah, na kutoka wa zamani mpaka sasa. Na masala haya wanavyoni walikuwa wakimkufurisha anayesema Qur'ani makhluq, wanamkufurisha. Masala mazito katika aqida. Na haya ndio walikuwa wakati wa khilafa ya Ma'mun al-Abbasi, alikuwa na fitna kubwa. Imamu Ahmad akachapwa, akaadhibiwa, bali wenzake wengine aliuawa kama Nuh, na wengineo wanavyoni walisimama, watu wakapata mtihani mkubwa katika kuyatetea masala ya kwamba Qur'ani maneno ya Allah wala hayajaumbwa. Kwa hivyo anayepinga ni watu wazushi, anapinga maneno ya Allah ya wazi. Mwenyewe Allah amesema maneno yake, hata yasmaa kalam Allah. Na ndio sisi tukafundishwa kujilinda maneno ya Allah, a'udhu bikalimati llahi, najilinda na maneno ya nini? Kalima za Allah. Allah yazungumza na maneno. Mtume sasa ngoni ametufundisha a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma min kulli ainin lam. Fahamu? Kwa Qur'ani maneno ya Allah wala haijaumbwa. Fa inna kalam Allah laysa bibainin minhu, maneno ya Allah hayajakuwa mbali na yeye, walaysa minhu shay'un makhluq, hakuna maneno ya Allah yote yaliyokuwa yameumbwa. Wa iyyaka wa munadharat man ahdatha fi, jitahadharishe kujadiliana na mwenye kuzusha, maanake hawa wanatumia hoja za kiakili, hawafuati dalili.
Wazushi wenye kupinga kwamba Qur'ani maneno ya Allah, kama Shia Zaidia, kama Ibadhia, hawa wanatumia akili, hawatumii dalili za Qur'ani na Sunna. Tahadhari hasa Muislamu kawaida kujadiliana nao, watakujaza utata katika swala hili la dini zito. Wa man qala bil lafdhi wa ghairihi, na yote mwenye kuzungumza habari ya lafdh alquran. Wa man waqafa fina, aliosimama faqala la adri makhluqun au laysa makhluq, na yoyote pia aliosema pia si sawa. Yaani leo kama mtu ataambiwa Qur'ani imeumbwa ama ni maneno ya Allah, ukasema mimi na nyamaza sisemi kitu, pia uko katika makosa, haufai kusimama. Qur'ani ni maneno ya Allah, kwa nini uwe hata sema wataka kuwa katikati? Hakuna njia ya katikati. Qur'ani ni maneno ya Allah, Allah mwenyewe ameyazungumza. Tamam. Kwa hiyo usiwe katikati na mtu ambaye yuwazungumza. Lau kama mtu atasema lafdhi bilqur'ani makhluq, lafdhi bilqur'ani makhluq, pia ni mtu wa bid'a. Makosa kusema lafdhi bilqur'ani makhluq, kwa sababu al-lafdhu yuqsadu bihi al-lafdhu ma yuntaq wa yuqsadu bihi ma al-malfudh, inakusudiwa kule kutamka kwako, na kutamka kwako ni kiumbe kweli, ule namna wewe unavyosoma kumeumbwa na Allah, lakini ulichokitamka maneno ya Allah haijaumbwa. Umefahamu? Ni maneno ya Allah, umeelewa? Ni sifa ya Allah. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo almalfudh, unachokitamka hakijaumbwa, lakini lafdhi yako imeumbwa. Kwa hivyo usizungumze habari ya lafdhi. Faqala la adri makhluq wa laysa makhluq wa inma huwa kalamullah, ni maneno ya Allah. Fahadha sahib bid'a, huyo mtu aliosimama au aliosema lafdhi bilquran makhluq ni mtu wa bid'a. Mithlu man qala huwa makhluq, ni kama mtu aliosema makhluq, wa inma huwa kalamullah laysa bimakhluq. Qurani maneno ya Allah haijaumbwa. Naam.
الإيمان برؤية الله في الدار الآخرة.
Naam.
والإيمان بالرؤية يوم القيامة كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من الأحاديث الصحاح، وأن النبي صلى الله عليه وسلم قد رأى ربه فإنه مأثور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم صحيح، رواه قتادة عن عكرمة عن ابن عباس، ورواه الحاكم بن أبان، ورواه الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس، ورواه علي بن زيد عن يوسف بن مهران عن ابن عباس. والحديث عندنا على ظاهره كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، والكلام فيه بدعة، ولكن نؤمن به كما جاء على ظاهره ولا نناظر فيه أحدا.
Tushie feni ama? Feni moja. Al-imanu bi ru'yati Allah fi dari al-akhirah, kuamini kuonekana kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kama tulivyotaja nyuma, tunaamini Waislamu kwamba tutamwona Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyotaja katika Qur'ani mwenyewe, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitang'ara na zitamtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku hiyo tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala na tutamtazama, tutamuona kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la tudhamuna fi ru'yati, hamuna shaka. Na makafiri watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenyewe alivyosema, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Hapana, siku hiyo kwa Mola wao watazibwa, watakuwa na hijabu, watazuiliwa. Makafiri watakuwa na kizuizi, hawezi kumuona Allah, lakini waumini watamuona. Hizi ni dalili za Qur'ani wazi kwamba waumini twamuona na tutakubali, na Waislamu wote wanakubali, ila wazushi, watu waliopinga kama Mu'tazila na wengine wazushi kama Ibadhia pia wanapinga kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo walimanu birru'yati yawm alqiyama kama ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam min alahadithi sihah, katika hadithi za sahih, wa anna nabii sallallahu alayhi wasallam qad raa rabbahu, Na ya kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake pia, fa innahu ma'thuru an Rasulillah sallam sahih, na kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake kwa sahih. Rawahu Qatada, imepokea Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas, rawahu Ali ibn Zaid Yusuf ibn Hamara ibn Mahran an Ibn Abbas, wal hadith indana ala dhahiri kama jaa Nabii sallam. Na maneno ya Mtume sallam aliyosema wakati wa Isra Mi'raj, alikwenda kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuamini hivyo hivyo kwa dhahir. Wal kalamu fihi bid'a, na kuzungumzia mambo hayo kushindana ni uzushi. Walakin nu'minu bima jaa ala dhahiri wala nadhiru fihi ahada, tuamini vile ilivyokuja dhahiri yake, wala hatushindani na mtu yoyote. Naam.
الإيمان بالميزان يوم القيامة. والإيمان بالميزان يوم القيامة كما جاء: يوزن العبد يوم القيامة فلا يزن جناح بعوضة. وتوزن أعمال العباد كما جاء في الأثر. والإيمان به والتصديق به والإعراض عمن رجح ذلك وترك المجادلة.
Naam. Asema shekhe, al-iman bil mizan yawm al-qiyama, katika imani yetu tunaamini mambo ya siku ya kiyama. Siku ya kiyama kutakuwa na mizani. Mizan, kipimo. Mizani kama ile mizani tunayojua. Amali zitakwenda kupimwa siku ya kiyama. Allah mwenyewe aliposema wanadha'u al-mawazina al-qista liyawm al-qiyama fala tudhlam nafsun shay'a, na tutaweka mizani za uadilifu, hakuna nafsi itadhulumiwa kitu. Kwa hivyo imani yetu Waislamu tuamini nini? Mizani. Kutakuweko mizani siku ya kiyama na kutapimwa. Na mizani ni kama mizani tunayojua itapimwa. Na kitu gani kitapimwa? Aqwal za ahlu ilmi imetaja mambo matatu. Kuna kupimwa kwa watu, yani inawezekana mtu mwenyewe akaja akapimwa akatiwa katika mizani, na haya yamekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akitaja habari ya mizani asema katika hadithi za Mtume sasa, innahu la yati ar-rajul al-azim as-samin, atakuja siku ya kiyama mtu mkubwa mzito, yawm al-qiyama la yazinu inda Allah janaha ba'udha, ambaye hatokuwa yani usawa wa ubawa wa mbu, atakuwa ni mwepesi kabisa, atakuwa mwepesi kwa sababu ya matendo yake. Ndio waqala iqra'u fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna, hatosimamishiwa mizani, yani hana uzito. Atakuwa mtu ni mzito lakini hana nini. Na kama hadithi ya Ibn Mas'ud, alikuwa miguu yake membamba, watu wakawa wamcheka Mtume sasa akamwambia mimma tadhakun, qalu ya Nabii Allah min waraqati min riqqati saqi, qala walladhi nafsi biyadihi lahuma athqalu fil mizan min Uhud. Siku moja Ibn Mas'ud alikuwa yuwapanda kwenye mti, alikuwa miguu yake membamba, basi wakawa masahaba wengine wamcheka habari ya miguu yake. Sasa ambia mwacheka nini? Ambia huyu miguu yake haya akiwekwa katika mizani ni mzito kuliko hata jabal la Uhud. Ana matendo mazito huyu. Akiwekwa mwamona hivi, akiwekwa katika mizani siku ya kiyama huyu ni mzito kuliko jabal la Uhud. Kwa kuna kupimwa kwa watu. Pili, kuna kupimwa kwa nini? Kwa matendo yenyewe, a'mal. Yani yale a'mal yataletwa, yani yafanywe ni kama shape fulani ama kitu fulani ambayo yanapimwa siku ya kiyama, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema nini, kalimatani habibatani ila arrahman thaqilatani ala lisan, khafifatani ala lisan thaqilatan ala almizan fil mizan. Mtume sallallahu alayhi wasallam, subhanallah bihamdi subhanallah, asema kuna maneno mawili ni yapendeza sana kwa Allah, ni mepesi kwa ulimi, lakini mazito katika mizani. Yani kitiwa katika siku katika mizani yatakuwa na uzito. Nayo subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Na hadithi nyingi zilizokuja kuthibitisha kwamba nini, a'mal zapimwa zenyewe.
Tatu, kupimwa vitabu. Kuna kupimwa kwa vitabu. Hizi ndio kauli za watu wa ilmu kwamba huenda kupimwa watu ama kupimwa nini? Amal ama kupimwa suhuf ama zile amal. Kama Mtume sasa amepotaja hadithi ya Bitaqa, mtu ambaye mizani yake itakuwa nyepesi, kisha iletwe kadi imeandikwa la ilaha illallah katika kurasa zake za matendo, ikaja kadi ambayo imeandikwa la ilaha illallah, ikitoka katika mizani ikashinda yale makosa yake katika mizani ya siku ya Kiyama, na hadithi nyinginezo. Na amali gani zitakuwa nzito siku ya Kiyama? Katika amali nzito ni mtu pia kuwa na tabia nzuri, mtu kuwa na tabia nzuri, kuishi na watu vizuri, akhlaki zako, tabia zako ziwe vizuri. Mtume sallam asema inna athqala shay'in yudha fi al-mizan fi mizani abdi yawm al-qiyama khulqun hasan. Katika jambo ambayo utakuwa na mizani mzito siku ya Kiyama, mtu ni tabia mzuri. Wa inna Allah yabghadhu al-fahish, Mwenyezi Mungu amchukie mtu muovu. Albadhi, badhi ni mtu mwenye maneno machafu. Kuna watu wengine maneno yao tukana tukana watu, akasema watu vibaya, badhi. Allah amchukia mtu kama huyo. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ataja kalima mbili ni nzito katika mizani. Muislamu ni kuangalia mambo ambayo yajaza mizani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tahuru shatrul iman walhamdulillah tamla'ul mizan, kuleta dhikra alhamdulillah, alhamdulillah inajaza mizani yako siku ya Kiyama. Naam. Kwa hivyo al-iman wal-iman bil mizani yawm al-qiyama kama jaa yuzanu al-abdu yawm al-qiyama fala yazinu janaha ba'udha. Huenda mtu akaja akapimwa siku ya Kiyama mtu mzito utamwona, lakini ubawa wa mbu, ubawa wa mbu wauona kiasi gani? Ubawa wa mbu ulivyo mdogo, hata ukiushika namna hiyo wasagika tu, mdogo sana. Sasa yeye ni mzito, hana uzito, lakini hata ubawa wa mbu hafikii. Ankuwa mwepesi kiasi gani? Sababu ya amali zake hana kitu. Watuzanu a'malu al-ibad kama jaa fi al-athar, na matendo ya waja watapimwa. Walimanu bihi, na lazima sisi kuamini. Watasdiq, na kusadikisha. Waliradu aman radda dhalik, na kwenda kinyume na mwenye kupinga. Watarku mujadalatihi, na kuacha kujadiliana naye. Naam.
أن الله يكلم العباد يوم القيامة. أن الله تعالى يكلم العباد يوم القيامة ليس بينهم وبينه ترجمان، والإيمان به والتصديق به.
Naam, hili jambo lingine, anna Allah yukallimu al-ibada yawm al-qiyama. Lazima Waislamu katika imani nyingine ni kuamini kwamba Allah atatuzungumzisha, Allah atazungumzisha wanadamu. Wa anna Allah yukallimu al-ibad, Mwenyezi Mungu atawazungumzisha wanadamu yawm al-qiyama, siku ya Kiyama. Laisa bainahum wa bainahu turjuman, hakuna baina ya Allah na sisi mfasiri, turjuman fasiri, hakuna translator, mtu ambaye atatafsiri lugha. Wazungumza wewe na Allah ana kwa ana, mwaelewana lugha. Siku nzito hiyo, eh? Lazima hayo tu yaamini, na haya yamekuja katika hadithi za Mtume swalla salam iliyopokelewa na Bukhari katika sahihi yake, hadithi ya Adi ibn Hatim, asema Mtume swalla salam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh, hakuna mtu yoyote ila siku ya Kiyama atazungumzishwa na Allah. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mfasiri baina yake. Hilo lazima tulikubali. Fayandhuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama min amali, mtu ataangalia kuliani haoni ila amali ulizozitanguliza ulioyapeleka nini. Wayandhuru ashama minhu fala yara illa ma qaddama, ukiangalia kushotoni huoni ila uliyofanya. Wayandhuru baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqa wajh, ukiangalia mbele huoni isipokuwa moto. Fattaqun nar, uogopeni moto, wekeni kinga kwa moto, walau bishiqqi tamra, hata kama kwa ubawa watende nusu yake, basi toa sadaka ujikinge nao na moto, sadaka ya kinga moto wa jahannam. Kwa hiyo iman bila wasita. Na Imam al-Bukhari masala haya pia ameweka tabwib ya masala haya katika sahihi yake, ya kaleta hadithi. Naam.
الإيمان بالحوض الإيمان بالحوض وأن لرسول الله صلى الله عليه وسلم حوضا يوم القيامة ترد عليه أمته، عرضه مثل طوله مسيرة شهر، آنيته كعدد نجوم السماء، على ما صحت به الأخبار والآثار من غير وجه.
Naam, al-imanu bil hawd, kuamini siku ya kiyama kutakuwa na birika. Lazima tuamini Mtume sasa atakuwa na birika la maji kubwa na sifa yake. Haya yamekuja hadithi za haudh, ni hadithi mutawatir, zimepokewa karibu masahaba 40 mpaka 50, tofauti tofauti, masala mutawatira yalokuja na hadithi nyingi zimekuja kuthibitisha hizi. Mtume sasa anasema inna likulli nabiyin haudha, kila mtume atakuwa na birika. Wa inna haudha nabiyina sallallahu alaihi wasallam a'dhamuha wa ahlaha, haudh ya Mtume sallam ni kubwa na lina tamu, wa aktharuha warida, na litaingiwa na watu wengi zaidi, kama alivyopokea Imamu At-Tirmidhi. Hii ni Mwenyezi Mungu kuwa kirimu waja wake siku ya Kiyama. Na upana wake kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume sasa anasema ardhuhu mithla tulihi, upana wake ni kama urefu wake, masiratu shahr, ni kiasi ya kwenda mwezi mmoja, yani masafa ya wewe kwenda mwezi mmoja. Mwezi mmoja waweza kwenda hapa mpaka wapi? Hata ukaenda kwa mnyama ama ukienda kwa mguu ama ukienda kwa gari, hapa mpaka wapi? Mwezi mmoja ni mbali. Sasa huo ni upana, na urefu ni hivyo hivyo, manake birika kubwa kabisa hilo la Mtume sallam. Aniyatu kaadadi nujumi sama, vyombo vyake vya watu kunywa, hakuna kwamba utakosa glasi ya kiasi cha nyota za mbinguni. Nyota ziko ngapi? Nyingi. Sasa hivyo ndio vyombo kwa watu wachota katika alama sahat bil akhbar, kama vile hadithi zilivyokuja. Mtume sasa anasema katika riwaya Muslim, tara fihi abariqa dhahab, utaona mabirika ya dhahabu na fidha, kaadadi nujumi sama, kama idadi ya nyota za mbinguni. Mauhu abyadhu min al-laban, Mtume sasa sema maji yake meupe kuliko maziwa. Warihuhu atyab min al-misk, na harufu yake ni nzuri kuliko miski. Wajua kinywaji uzuri wake ni harufu na nini na ladha. Kama kinywaji kina harufu mbovu, hata kama ladha yake ni nzuri, itakuwa kinywaji kizuri kweli? Lakini kinywaji harufu yake nzuri na ladha mbovu, itakuwa nzuri? Ladha na harufu zote ni nzuri. Naam. Soma.
الإيمان بعذاب القبر. الإيمان بعذاب القبر وأن هذه الأمة تفتن في قبورها وتسأل عن الإيمان والإسلام، من ربه ومن نبيه، ويأتيه منكر ونكير كيف شاء الله عز وجل وكيف أراد، والإيمان به والتصديق به.
Naam. Asema al-imanu bi'adhabi al-qabr, kuamini adhabu ya qabr. Sisi tuamini Waislamu kinyume cha watu wapotofu wenye kurudisha hadithi za Mtume sasa wakisingizia ahad na nini, wanakataa. Lakini tuamini maadamu hadithi sahihi nyingi na aya za Qur'ani pia zipo kadhaa zenye kuthibitisha adhabu al-qabr, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza habari ya watu wa Firaun, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yauma taqumu as-saa. Wanaletewa moto asubuhi na jioni watu wa Firaun, wanaoneshwa moto asubuhi na jioni, na siku ya Kiyama wanatufuliwa. Ile inamaanisha inafanyika wapi? Kwenye kabri. Na Mtume sasa ameleta hadithi nyingi, hadithi ya Barra ibn Azib, na Mtume sallam akisema wal iman bi'adhab al-qabr wa anna hadhihi al-umma tuftan fi quburiha, umma unafitinishwa katika kabri, ila mtu aliyokufa katika vita na mitume. Mtume sasa asema yatosheleza mipigo ya mapanga kwamba ni fitna, bila fitinishi. Lakini watu uneemeshwa katika kabri na wengine wakaadhibiwa. Na si lazima mtu atiwe kaburini, hata akaliwa na mnyama. Kuna mtu awezekana ukauliza kuna yule mtu mwingine aliwa na mnyama au anza mabaharini au aliwa na samaki Au anchomwa, ataadhibiwa vipi? Allah mwenyewe ni mweza kila kitu, eh? Aweza kustareheshwa vipi? Allah mwenyewe ni mweza. Hapa duniani tu huone mambo mengine ya vituko. Wewe usiku walala, ukapelekwa mbio, ukapigana ukapigana mpaka asubuhi, ukiinuka ni unchoka na wasikia maumivu mwilini. Ah, jana nilikuwa na vita vikali sana. Kwani umpigana kweli? Eh? Umpigana kweli na ukiamka wasikia mpaka maumivu mwilini. Na waweza ukapelekwa pahali mpaka watu wakuamsha, nikatizia nilikuwa na raha kweli mimi jana. Hii ndoto bwana, uniamshia nini wewe? Anstareheshwa. Allah ni muweza. Sasa uko usingizini tu ipata raha namna ile. Allah mwenyewe akitaka kumstarehesha, hata kama mtu aliwa na mnyama atamstarehesha iwe naimu yake, na akitaka kumwadhibu atamwadhibu, hata kama aliwa na mnyama, mchomeni na moto hasa. Wengine makafiri waona akichomwa na moto Mungu hapati kitu tena, wajidanganya. Allah anaweza mwenyewe kumwadhibu. Kwa tuamini adhabu al-qabr. Mtume sallallahu asema ataadhibiwa mtu na ataulizwa, tusalu anil iman wal islam wa man rabbu wa man nabii, utaulizwa katika kabr kuhusiana na Mola wako, man rabbuk, uulizwe man nabiyuk, nani mtume wako, uulizwe nani, ni ipi dini yako, utaulizwa haya maswali. Na ndio kuyakitisha ya maswali. Unaona katika adhkari asubuhi na jioni tunasoma radhitu billahi rabba bilislami din Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ukite uelewe, na ikiwa umeishi kweli Allah ndio Mola wako, umemfuata Mtume sallam, umeridhia dini ya Uislamu, utaweza jibu. La sivyo utashinda useme kama yule Mtume sallam aliposema, aseme nini? Ha ha, la adri, sijui. Ukiulizwa asema mimi sijui, nilisikia watu wapigwa nyundo na malaika mpaka uzame chini ya ardhi. Ukirudi tena waulizwa swali lingine. Waliyadhu billah. Allah atulinde na adhabu ya qabr, atujalie tustarehe. Mtume sallam asema mtu akiingizwa katika kabr, imma ni nini? Raudha min riyadhil janna, ni bustani katika bustani ya pepo, au ni hufra min hufari niran, au ni shimo katika mashimo ya moto. Allah atuepushe. Wayatihi munkar wa nakir, atakujia wa malaika kuulize kaifa sha Allah azza wa jalla, vile anavyotaka. Usitumie mambo haya kwa akili ukasema shimo ndogo, munkar na nakir ataingia vipi pale, tushamfukia. Usitumie akili yako bwana. Haya mambo tushaelezwa na Mtume sasa, lazima tufanye nini? Tuyakubali, tusitumie akili zetu tukasema leo ngoja nkete hapa kaburini, ngoja nione munkar akija. Utamweza wewe malaika akija wewe? Wataka kumuona? Haya, tuseme Mwenyezi Mungu ajalie akuoneshe, utaweza kubaki wewe? Wale malaika wale watu waliokuwa kaburini wakiadhibiwa, Mtume sasa anasema kila kitu anasikia isipokuwa binadamu. Si hatuwezi kushinda, hatuwezi kusikia. Na kama mmeona mara nyingine ikiwa mtaeka mbuzi karibu na makaburi usiku, saa nyingine hamwasikii, utasikia mbuzi wanapiga sauti zingine za kiajabu kabisa, wanasikia vituko wale wanyama. Nyama ameketi ametulia, mara anatoa sauti za vituko kabisa, sababu ya vituko anavyovisikia wewe usikii mwanadamu, hujui. Kwa hivyo haya tunayakubali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mweza. Walimanu bihi watasdiq, kuamini na kusadikisha haya. Tusimame hapa insha Allah taala kwa mapumziko mafupi, insha Allah itakuwa ni breki insha Allah taala, tutaendelea.